Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, kitunguu maji kimeonekana kuwa na faida zifuatazo kwa afya zetu. Moja, kupambana na saratani ya matiti na utumbo mpana. Mbili, kuimarisha afya ya moyo na kupunguza hatari ya kupata magonjwa kama vile kiharusi na shinikizo la damu. Tatu, kupunguza kiwango cha sukari mwilini. Ni muhimu kwa wagonjwa wa kisukari. Nne, kuimarisha afya ya mifupa. Muhimu kwa wenye umri kuanzia miaka 50 na kuendelea. Pia ni tiba ya maumivu ya jointi. Tano, kinadhibiti dalili mbalimbali za allergy au mzio pamoja na pumu au asthma. Sita, kinasaidia kidonda kupona kwa haraka. Saba, kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Nane, tiba ya kifua. Chemsha kitunguu kilichokatwakatwa na utengeneze chai yake. Unaweza ukachanganya na viungo vingine kama vile tangawizi. Tisa, kinatibu matatizo ya masikio. Kwa tiba ya maumivu ya masikio, chemsha vipande vya kitunguu kisha miminia matone kadhaa kwenye sikio. 10. Kama una matatizo ya kukosa usingizi, kitunguu kitakusaidia kupata usingizi mzuri. 11. Ni kinga ya matatizo mbalimbali ya macho. 12. Inaimarisha afya ya kinywa kwa kuondoa bakteria hatari kinywani wanaoweza kusababisha kutoboka kwa meno. Kula kibichi bila kupikwa ni vizuri zaidi kwa kinywa na husababisha kutoa harufu mbaya kinywani. Osha kinywa chako vizuri baada ya kutumia kitunguu. 13. Tiba ya kipindupindu. 14. Kinazuia damu kuganda ndani ya mwili. 15. Kinasaidia kwa matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa na uume kushindwa kusimama. Pia kwa wanaume wenye tatizo la kushindwa kumpa mwanamke ujauzito, kitunguu maji kinaimarisha mbegu. 16. Kuimarisha afya ya ubongo. 17. Tiba ya homa. 18. Ni msaada kwa wanawake waliofika umri wa ukomo wa hedhi, kumsaidia kuepukana matatizo mbalimbali yanayoweza kusababishwa na hali hiyo. 19. Msaada kwa ngozi. Tiba ya chunusi, kuiweka ngozi kuwa na muonekano mzuri na kuzuia kuzeeka mapema. Huondoa vidoti vyeusi usoni na kutibu sehemu iliyong'atwa na mdudu kama vile nyuki. Kwa matatizo ya ngozi, tumia kipande cha kitunguu maji au kitunguu kilichosagwa kupaka kwenye ngozi. 20. Tiba ya matatizo ya nywele kama vile kuchochea ukuaji wa nywele, kuondoa mvi, kuzifanya nywele kuwa na muonekano wake wa asili na kuondoa mba. Unaweza kutumia juisi ya kitunguu kuosha nywele au unaweza kupaka juisi ya kitunguu maji kichwani, iache baada ya dakika 15 na kisha unaweza kuziosha nywele zako kawaida kwa shampoo.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini, nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.